Barazani ambao wamesema wanakuja kwa njia nyingine, kuna njia za mitandao ambazo kama unaona kuna uhondo, kuna nini. Kwa kila mmoja amesema anakuja kwa njia yake, lakini mpaka sasa hivi hakuna njia ambayo imetanuka moja kwa moja kuona kwamba nikifanya kazi yangu nitaenda hapa straight. Kwa hiyo bado tunatangatanga kiukweli.
Labda tukiangalia platform ya matumizi ya kutumia mtandaoni, mmekuwa mkinufaika vipi na changamoto zozote pengine?
Sorry?
Nikizungumzia platform ya kutumia mitandao katika kuuza kazi zenu, labda kuna changamoto zozote, na kama hakuna changamoto mmekuwa mkinufaika vipi?
Changamoto zipo kwa sababu kikubwa ni kwamba ndio kwanza tunaanza kutumia mitandao. Sio kama labda Bongo Flava, wenzetu wao wamekuwa katika hii sehemu muda mrefu, lakini sisi ndio kwanza tunaanza. So kuna ile kwamba unafanya kitu lakini hujui mwisho wake itakuwa nini. Kwa hiyo siwezi kusema kwamba huku tutafaidika au hatutafaidika mpaka pale utakapoingiza wewe binafsi kazi yako ukaona kwamba hiki ndio nilichokipata. Kwa hiyo unaweza kuizungumzia kwamba mitandao inasaidia kwa hivi na hivi na hivi, lakini kwa sasa hivi ndio kwanza tumeanza kujaribu
Na nini unatarajia kukiona leo kwenye premiere ya Heaven Sent?
kitu kikubwa kama ambavyo imetangazwa, kitu kikubwa kama ambavyo unaona watu wamejaa hapa. Yaani nategemea hata movie itakuwa ni kubwa more than hii kitu ambacho unakiona nje. Kitu chochote mimi naamini ni mtu ambaye anatakiwa kukianzisha au mtu ambaye anatakiwa kukibadilisha. Wema ni mtu ambaye amejaribu kuja kubadilisha industry, kuja kuiweka industry mpya ambayo haikuwepo. So mimi naamini wataipokea vizuri kama ambavyo tunaona maandalizi yamepokelewa vizuri mpaka sasa hivi watu wengi wamekuwa wakiwa na hamu ya kuona hicho kitu ambacho kimefanyika. So hata kama kile kitu ambacho tutaenda kukiona labda kitatolewa kasoro, lakini tayari mtu atajua tayari tumejirekebisha wapi, tumekosea wapi. So hata watakapokuja next time watasema jamani, mko vizuri sasa hivi lakini rekebisheni hapa, au jamani sasa hivi mko vizuri. So tunaanzia ngazi kuanzia hapo. So naamini Wema ni mtu ambaye amekuja kuibadilisha.